Mimi najua tuko na matatizo mawili, hawa wabunge wenu na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Agegoshine. Mimi najua vile vile kuna watu walitoka kule kwa msitu, si ndio? Na tulikubaliana hakuna kurudi msitu tena, si tulikubaliana namna hiyo? Ile kazi iko sasa ni vile either tutawapangia shamba mahali ingine ama tuwapatie compensation. Mambo ni mawili, si namna hiyo? Sasa najua list imetengenezwa hapo. Uliona mimi nimetoa title deed ya Mau Forest, na tumesema hatutaki tena mtu yeyote kuingia ndani ya Mau Forest, na tayari nimeweka fence tufunge kabisa Mau Forest. Lakini wale watu walitoka huko na wako humuhumu na hawana makao, pia na wao lazima tuwashughulikie, si ndio? Kwa hivyo Bwana Omolo, huyu ndio PS wangu wa mambo ya interior, anasimamia hawa machief na hawa watu wengine. Wewe sasa pangana na DCC wa hapa na wale wengine na viongozi wa hapa, ili mtengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi.
Mazishi ya Senior Chief Ole Koriata, Mheshimiwa Rais, nilikuangalia nikakwambia wewe tu ndio uko na suluhisho ya hii maneno ya Mau Forest. Na hiyo maneno yangu ilitoka kwa mdomo ikafika kwa Mungu. Wakati umekuwa president umetoa hiyo suluhisho na watu sasa wao watu 13,500 ambayo walikuwa wameingia kutoka hapa, utaweza kwenda kwa compensate. Hiyo ni jambo ambaye inaonyesha ya kwamba kweli maono yako ni nzuri, ile ambaye tumesema hatutaki nchi ambaye inaruliwa na ukabila. Sisi ni kitu kimoja. Saa hizi Ledama akingonyeka hapa, huyu mmoja Kipkorir kwa hapa, ndio damu yake itatolewa apatiwe Ledama aweze kupona. Mbona tuanze kujiangalia kama ni watu ambaye sisi ni watu ambaye ni wa kabila? Tunajua kuna wala watu ambayo wamezoea kunyanyasa wananchi. Siku zenyu zimeisha. Pia watu wa hapa hivi Wasogo lazima pia hawa wapate affirmative action. Nimefurahia kwa sababu umezungumza maneno ya madarasa. Mimi wakati nazungumza hapa hivi kidogo usiku, yuko mzee mmoja hapa hivi alikuwa anaitwa Grrr. Nilikuwa anakuja hapa hivi, unajua akisema hata ya chai, nilikuwa naona madarasa and I was really feeling bad. Kwa sababu tuko katika 21 century na unakuta darasa ambaye ni matope. Unakuta ingine hapa hata ukisimama unalia. Mimi nimefurahi Your Excellency kusikia utaweka darasa 100 hapa spread across the whole sub county. Ndio at least hawa watu waweze kupata a future tomorrow. Unajua sisi tutahesabiwa kama ni nini tumefanya wakati Mungu ametupatia nafasi tuwe viongozi. Na sasa watu wa Sogoo, mimi nataka kuhakikishia nyinyi kitu kimoja. Ukiona Ledama amesimama hapa, Raila Amolo Odinga ameniambia enda ambia watu wa Sogoo tuko pamoja. Mmepokea salamu ya Raila Amolo Odinga? Hebu inua mkono kabisa nimsalimie. Sisi wote tunapita njia moja. Hakuna kwenda kuachwa nyuma. Lazima tugawe rasilimali na tukumbuke wala watu ambao wameachwa nyuma. Kwa kweli kabisa, Your Excellency, watu wa Narok South wako nyuma. That is a fact. Watu wa Narok South wako nyuma. Si ni ukweli hiyo? Sio ni ukweli kabisa?
Kazi ambayo imetuleta hapa ni kazi ya maendeleo, si namna hiyo? Si umesikia rais amesema amekuja hapa Narok tangu jana, mambo ya stima, mambo ya airport, mambo ya kuleta DCC wa hapa, mambo ya hospitali yetu ya Sogoo, mambo ya hii barabara. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Sio maendeleo, si maendeleo? Hiyo ni kazi ya wananchi ama ni kazi ya siasa? Si ni kazi ya wananchi? Kwa hivyo sisi tuko hapa mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo, na tungetaka rais aendelee hivyo hivyo, na wale ambao tunamsaidia kazi tumsaidie kusukuma gurudumu la maendeleo, wananchi wetu wapate afueni. Mimi kama msaidizi mkuu wa rais Mimi nitakuja hapa baada ya mwezi moja kuangalia barabara imefika wapi, kuangalia stima imefika wapi, kuangalia ile mambo ya ofisi ya DCC imepita wapi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu, na hatutaki watu ambao wanataka kutuingiza katika siasa ya mapema. Tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee na kazi. Nisaidie rais kusukuma kazi. Jambo ya pili na ya mwisho ni kwamba ili maendeleo yetu isonge mbele haraka, lazima tuwe na umoja wa kitaifa. Tuache mambo ya ukabila, tuungane sisi zote. Hapa Narok kuna jamii tofauti, kuna Wamasai, kuna Wakipsigis, lakini wote ni watu ya Narok na wanaishi kwa umoja, na hiyo umoja iko Narok ndio tunataka kuona katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Na rais ameamua sisi zote tuko jeshi moja, tuko timu moja, tuko hapa na gavana wetu Ntutu, tuko na wabunge wetu, tuko na seneta Olekina. Sisi zote ni jeshi moja ili tuharakishe maneno yetu ya maendeleo. Mimi nataka niachie hapo na niwaambia kwamba mimi nitarudi hapa ili kusukuma ile mambo rais ameanzisha hapa, kuhakikisha kwamba imesonga kusonga kusonga haraka iwezekanavyo. Wakati wa campaign tutamenyana na wale watu wa ukabila, wale watu wa migawanyiko watakiona siku hiyo. Kwa hivyo sasa watulize boli. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wapi salamu ya rais na timu yake?
Tumekubaliana kama Wakenya ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ugawanyiko na mambo ya ukabila. Tunataka tushirikiane sisi wote kama kitu kimoja. Mimi nawauliza watu wa hapa Narok, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas.
Mimi nawataka kuambia Mheshimiwa Rais, yangu ni shukurani tu. Nilitembea ofisi yako huko Ikulu, niliomba barabara ya lami, umenipatia. Barabara imeanza ama bado haijaanza? Nilitembea ofisi yako, tuliomba sub county, nimeweka pesa yetu, ndio hii DC tumeletea na Mheshimiwa Rais. Hebu mpigie makofi. Ah, hiyo makofi haijatosha, DC atarudi. Hebu piga makofi dada. Mheshimiwa Rais, asante kwa hospitali. County government wanajaribu, lakini hii level letu sababu ya population imekuwa kubwa hapa, ukachukua. Sasa hii ni project ya national government. Nashukuru Mheshimiwa Governor kwa kazi ile anafanya kuipitia afya. Mheshimiwa Rais, ile kitu ingine nimetembea ofisi yako, asante, ni kama shida yangu imeisha kwa hii mwaka 5. Maneno ya Cheluget tumetatua. Maneno ya Mawa compensation tumetatua. Kweli hii uongozi yangu ilikuwa imebarikiwa. Shida yote imeisha kwa mwaka 2.
Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Ala! Ah, nyinyi mko chonjo mbaya sana. Mimi naona nyinyi ni wale wanasoma barua hata kabla haijatoka kwa bahasha. Sikizeni. Hii mpango ya SHA ndio itamwezesha kila mwananchi aende hospitali atibiwe, na tumeweka hiyo mpango kwamba wale mko na uwezo, kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Yule ambaye huna uwezo kabisa, sisi tutakulipia kama serikali. Ndio kila mwananchi awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, bila ya kuuza ng'ombe, bila ya kuuza shamba, kila mmoja wetu, kwa sababu afya sio starehe ya wale wanaweza. Afya ni haki ya kila Mkenya wa Kenya. Tumeelewana jameni, watu wa Sogoo? Watu wa Narok South tumekubaliana? Jambo la tatu ambaye mimi nimekuja hapa, kaunti hii yenu ni kaunti ambayo tunahitaji mambo ya matibabu. Hapa mko na hospitali, si ndio? Huyu gavana wenu Ole Ntutu Aliniambia ya kwamba anajenga hii hospitali hapa, ameweka milioni 200, anajenga hospitali ingine kule Kilgoris, ameweka milioni 200. Mimi nikakubaliana na yeye kwamba yeye aende ajenge ya Kilgoris, mimi nitajenga hii yenu ya hapa Sogoo. Sawa sawa. Na nimelete wanajeshi wakuja wanisaidie kujenga hii hospitali yenu, na nimekubaliana na wao, wakati mimi naenda nyumbani Krismasi, mimi nitakuja kufungua hii hospitali yenu ikiwa imekuwa tayari. Tumeelewana? Hii hospitali tunataka tupandishe iwe level 4 na tuweke equipment ya kutosha. Hamutaenda tena Narok ama mahali pengine kwenda kutafuta matibabu. Matibabu yote itapatikana hapa kwenu. Tumeelewana watu wa Narok South, watu wa Sogoo? Tumekubaliana?